Uvutaji wa sigara, nimesikia baadhi ya watu wanasema haramu, lakini wengine wanasema makuruhu. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo haramu unaandikiwa dhambi na makuruhu ni karaha tu, ila hakuna dhambi. Wa kuvutaji wa sigara, kwamba mtu utategemea athari ya ile sigara. Kama itakuwa ile sigara unayovuta inakuletea madhara katika afya yako, basi hilo jambo litakuwa ni haramu. Tulisema hapa mara kabla sijafunga kipindi, tukasema kwamba kuna ahkamu alwadhiia zilizowekwa kwamba jambo lolote litakalokuwa linakuletea maslahi, ukiwa unapata maslahi tu, basi hilo jambo litakuwa lina nini? Litakuwa ni halali automatically. Na jambo lolote litakalokuwa linakuletea madhara, basi jambo hilo litakuwa ni nini? Litakuwa ni haramu. Ikiwa katika hukumu zile zilizowekwa kisheria hakuna, haijaeleza juu ya hilo kwamba ni halali au haramu, hatujaona kule. Sasa tunakuja katika huku kulitizama hili jambo, je, lina manufaa au lina maslahi? Kwa hivyo tukitizama manufaa na maslahi tutalihukumu kwamba hili jambo ni haramu. Sasa tujiulize katika nafsi zetu, je, uvutaji wa sigara kimaumbile unatuletea afya njema au unatuharibia? Kama itakuwa unatuletea madhara, basi bila shaka chochote chenye kuleta madhara litakuwa ni nini? Litakuwa ni haramu kwa mujibu wa kanuni za, kwa mujibu wa misingi ya kifikhi. Lakini kama itakuwa inaleta manufaa, basi itakuwa ni haramu. Kwa maana ndio maana wale watu wengine wakatumia aya ya moja kwa moja ambayo wasema wala tulku biaidikum ila tahluka, msitie mikono yenu katika maangamizi. Kwa maana wametizama pale kuna madhara katika uvutaji wa sigara, ndio maana wakasema kwamba hili jambo ni haramu. Lakini sasa kupata uharamu na uhalali wa moja kwa moja kwamba itakuja aya imesema au hadithi imesema moja kwa moja inakuwa ni ngumu, kwa sababu hili swala la uvutaji wa sigara halikuweko katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jambo lolote lilokuwa halijakuweko katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatumia aya za ujumla jamala, halafu tunakichukua kile kitu tunakiingiza katika lile jambo, tunakipima kikiwa kimefiti katika sifa zilizowekwa, characteristics zile zimekaa, character ziko sawa sawa, zikawiana same to same. Kwa hivyo tunasema jambo hili na jambo hili ni jambo moja, na hukumu kama ilivyokuweko huku ni haramu, basi na hukumu ya huku itakuwa ni haramu. Sasa tukitizama sigara, sisi tutaitizama kwamba ina manufaa au ina madhara. Ikiwa kwamba kuna madhara, basi hiyo jambo lolote lenye madhara ni halifai kulifanya, kwa maana ninaleta madhara katika afya yako. Kwa hivyo hapo ndipo wanapokwenda kutizama, na kadiri tutakavyokwenda kusoma hizi maswala ya kifiki utakuja kugundua wewe mwenyewe, kwa sababu hapo ulipokuweko wewe sasa hivi ndio unapata tabu. Je, hili jambo ni haramu au makuruhu? Kama ikiwa ni makuruhu, manake hata ukilifanya manake uandikiwi dhambi, limekatazwa. Sasa tujiulize, wapi sigara imekatazwa? Hata hiyo ya umakuruhu unakuta haipo, huioni pale. Lakini sasa kwa kuwa hatujaiona pale, ndo tunaingiza katika ile nini, katika hukmu alwadhi. Hukmu alwadhi manake tunatizama almaslahu walmafsada, tunatizama maslahi na mafsada. Kama pata proof kwamba sigara ina maslahi katika afya ya mwanadamu na maisha ya mwanadamu, basi hili jambo litakuwa ni halali. La, tutagundua kwamba huku kuna uharamu, kuna madhara, hakuna maslahi, basi automatically hilo jambo litakuwa ni haramu. Wallahu a'lam.